Chini ya miaka 30 anaishi na ulemavu na kutosikia wala kuzungumza. Ashura Michael, ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za watu wanaoishi na ulemavu, anaandikisha historia kuwa mtu wa kwanza anaishi na ulemavu kuchaguliwa spika mwakilishi wa vijana katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwenye makala ya Mwanamke Ngangari, mwanahabari Cecilia Wakesho Mathuva alikutana na binti huyo ambaye anapania kuwania kiti cha useneta kwenye uchaguzi mkuu ujao. Tazama.
Miaka 27 iliyopita katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori, Ashura Michael alizaliwa akiwa na uwezo wa kusikia, lakini miaka 4 baadaye akaugua ukambi uliomwacha na ulemavu wa kutosikia wala kuzungumza. Kwa bahati mbaya wazazi wake nao akafariki na akajipata analewa na mjombake.
Na mjomba wangu ambaye alikufa. Sasa mjomba wangu huyu anasikia vibaya kwa sababu hayuko hapa kuona jinsi ambavyo nimepata ufanisi katika maisha hii, lakini alinisaidia katika maisha yangu, na bila yeye naweza sema kwamba singekuwa mtu ambaye niko sasa.
Maisha kama mtoto wa kike yatima na mlemavu yakawa na panda shuka sio haba, hali iliyomchochea kutamani kuwa wakili ili kutetea haki za wanaopitia changamoto sawia na zake.
Kulikuwa na kunajisiwa, tukienda kwa chifu kuzungumza inakuwa ngumu. Wakati watoto wasio na uwezo wa kusikia wananajisiwa, wanapata watoto, hakuna mtu ambaye anawasaidia.
Mmiliki wa shirika la kutetea haki za mtoto wa kike la Free a Girls Network amefanikiwa kuzuru maeneo mbalimbali humu nchini akitangamana na mtoto wa kike sawa na watu wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali. Maazimio yake ya kuwa miongoni mwa viongozi mashuhuri nchini yamemwezesha kuteka anga za kimataifa masomoni na hata anapotangamana na watu wa kila aina. Kamwe ulemavu wake haujakuwa kikwazo.
Nimekutana na Rais Obama mstaafu, nimekutana na Queen Elizabeth, nimepatana na watu wengi, na njia hii imenifanya niwe na nia ya kuhakikisha kwamba wenzangu wasio na uwezo kusikia wanasaidika.
Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando.
Ucheshi wake ukadhihiri mwezi Oktoba mwaka jana kwenye uzinduzi wa ripoti ya BBI eneo la Bomas, alipovunja mbavu za Rais Uhuru Kenyatta kwa kumtania kwamba alikuwa tayari kuwa mkewe wa pili.
Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari, na ndugu yangu hapa Deputy President akikubali atakuwa best man.
Nilimaanisha nataka kuunganisha nchi ya Kenya. Tukitaka ufanisi, hatuwezi kuwa na ufanisi kama tuna uhasama wa kisiasa. Baba ana mrengo wake, Uhuru ana mrengo wake, Mheshimiwa Naibu wa Rais ana mrengo wake, lakini yote tisa, wote watatu ni viongozi wetu.
Mpenzi wa kusafiri, densi na hata kuburudika, anaamini kwamba ulemavu sio kilema. Mwanzilishi wa vuguvugu la chama cha ODM la kutetea haki za walemavu kamwe haoni soni kutangaza msimamo wake wa kisiasa. Anasema anapania kuwania kiti cha useneta kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Is that we'll not have a very long deliberation. So we just have to.
Mwaka 2019 juhudi za msomi huyo wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi zikatambulika alipochaguliwa kuwa spika wa vijana katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, amefanikiwa kutuzwa kama kijana bora na aliye na ushawishi zaidi barani Afrika.
Ningependa kuona watu wanitazame kama Ashura, kama rafiki. Wanaweza zungumza na mimi, si lazima niwe na mkalimani wa lugha ya ishara. Pia mimi niko na smartphone, zungumza na mimi.
Kwa wengine huenda anaishi na ulemavu, lakini ameamua kusalia ngangari kuafikia maazimio yake maishani. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.